Siku ya 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Mungu anatujalia na siku zinakimbia kimbia kumaliza mwaka huu. Mimi naitwa Haris Kapiga na hapa napokukaribisha panaitwa Habari Clouds. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Taarifa za awali za uchunguzi wa kifo cha mkurugenzi wa taasisi ya Dalai Islamic Center ambaye pia ni mmiliki wa shule ya Zamzam iliyopo jijini Dodoma, Ustadhi RASHID ALLY MUSA umebaini kuwa marehemu yeye amefariki kwa tatizo la moyo kufeli na kushindwa kufanya kazi huku akikosa msaada wa haraka kutokana na kuwa ofisini peke yake. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasoma kwako na Asia Matona.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma CSP Gilles Muroto akitoa taarifa za awali za uchunguzi wa kifo hicho amesema kuwa marehemu Rashidi alikuwa ametoka safarini jijini Dar es Salaam na kuamua kupitia ofisini kwake Desemba 21 na ndipo alipopata tatizo la moyo kufeli.
Mle ndani tulikuta mle ofisini tulikuta kuko salama, hakukuwa na wizi wowote. Upekuzi ulifanyika na kukuta begi dogo lenye nguo chache za safari, simu yake ilikuta ikiwa imezima, tiketi ya safari tuliikuta, wallet ndogo ilikuwepo ina shilingi 260,000 na zote zilikuwa intact na vitambulisho vingine vya kwake.
Kamanda Muroto pia ameonya upotoshwaji unaoendelea katika sehemu mbalimbali kuwa mwili wa marehemu Rashid Ali Musa maarufu kama Ustadh Rashid Ramadhani Bura ulikuwa na majeraha matatu katika mwili wake, kwani jambo hilo halina ukweli.
Waandishi wa habari, tumieni kalamu vizuri baada ya kupotosha umma kusoma habari ambazo hazina usahihi wowote. Hizi ndio taarifa zinazohusu tukio hili. Sambamba na hiyo, tunaendelea kufanya uchunguzi kupitia simu zake kama kuna taarifa za ziada ambazo zinaweza kutuwezesha kujua kama kuna kitu chochote kingine ambacho kimempelekea kifo.
Asante sana waandishi wa habari, tumeambiwa tutumie kalamu zetu vizuri kwa kuelimisha umma zaidi. Wakati huo huo, jeshi la polisi kikosi cha reli limesema kwamba halitamvumilia kuona watu wachache ambao wanatumika kuhujumu jitihada za serikali kwenye ujenzi wa reli kwa kufanya makusudi ya kuiba na kuharibu miundombinu ya reli katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Taarifa ya Azizi Kendamba inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Safari ya kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma, Dar es Salaam hadi Moshi, Mbeya hadi Dar es Salaam kwa kutumia njia ya reli si mchezo, ni safari kweli kweli. Mbuga kwa mbuga, nyika kwa nyika, pori kwa pori, mji kwa mji, kijiji kwa kijiji. Mwisho wa siku safari lazima ifike. Pamoja na changamoto za safari ya treni kupitia reli, jeshi la polisi kikosi cha reli limekuwa likijitahidi kuhakikisha usalama wa miundombinu ya reli na usalama wa abiria na mali zao unatimia, kama anavyobainisha kamishna msaidizi wa jeshi hilo Stanley Kuliamo.
Tarehe 26 mwezi wa 12 2019 majira ya saa 11 alfajiri maeneo ya Chekereni Mombo walikamatwa akina mama wawili waliokuwa wanazoa kokoto relini kwa ajili ya kwenda kuuza na kufanyia shughuli zao binafsi.
Kuhusu uhalifu unaotokea ndani ya treni, ACP Kuliamo anaelezea namna ambavyo jeshi hilo limekuwa likijitahidi kupambana nao.
Pale tunapopata taarifa kutoka kwa intelijensia zetu, kwanza tunaongeza nguvu kazi. Alafu baada ya kuongeza nguvu kazi, kutokana na taarifa zile ambazo tumepata kutoka kwa intelijensia, tunazifanyia kazi. Hatimaye yapo matukio kadha wa kadha ambayo tumekamata.
Aidha, akizungumza na Clouds TV, ACP Kuliamo akaweka wazi mikakati ya jeshi hilo katika mwaka ujao wa 2020.
Ni kuwahabarisha wananchi wote wale ambao wanakaa pembezoni mwa reli, kufanya nao vikao na kuwahabarisha juu ya umuhimu wa hili shirika.
Kwa mujibu wa jeshi hilo, kwa yeyote atakayekaidi kwa namna moja au nyingine au kujiingiza kwenye hujuma, atakuwa anakiuka sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017, hivyo kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tukiachana na habari hiyo, bandari ya Mbamba Bay iliyopo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma inataraji kuanza kwa kuhudumia shehena ya makaa ya mawe kwa usafiri wa meli kuelekea katika mkoa wa Mbeya na nchini Malawi. Taarifa ya Juma Mohamed inafafanua zaidi.
Tunapozungumzia bandari za Ziwa Nyasa, tufahamu kwamba 90% ya mapato katika bandari hizi yanatokana na bidhaa ya makaa ya mawe. Sasa moja kati ya sehemu ambazo huzalishwa makaa ya mawe ni hapa katika kijiji cha Malini, ambapo hapa tunakutana na mgodi unaitwa mgodi wa Mwanga. Huu ni maarufu kabisa kwa ajili ya kuzalisha makaa ya mawe na moja kwa moja husafirishwa kupitia bandari za Ziwa Nyasa.
Kwa kipindi cha mwezi Januari mwaka 2020, kampuni imejiwekea malengo ya kuendelea kutumia bandari ya Mbamba Bay kwa ajili ya kufanya usafirishaji wa makaa ya mawe kwenda kwa wateja waliopo mikoa ya Mbeya na wateja pia waliopo katika nchi ya Malawi.
Kwa upande wake, meneja wa bandari za Ziwa Nyasa yeye pia ameweza kuzungumzia namna ambavyo wanapata kipato kwa kiasi kikubwa kupitia miradi hii ya makaa ya mawe.
Tutaanza kusafirisha takribani tani 5,000 kila mwezi za mkaa wa mawe kutoka Mbamba Bay kuelekea Malawi na kutoka Mbamba Bay kuelekea katika bandari ya Kiwira ambayo iko Mbeya na baadaye kusafirishwa katika viwanda mbalimbali ambavyo viko Mbeya.
Naye mkuu wa wilaya ya Nyasa pia akazungumzia juu ya miradi hii inayotekelezwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, hususan uboreshaji wa hizi gati katika bandari za Ziwa Nyasa.
Kwa maendeleo ya wananchi wa Nyasa itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wao kuweza kusafiri kwa urahisi kwa kutumia usafiri wa majini. Kama unavyofahamu, safari za majini kwenye meli gharama yake ni nafuu kushinda usafiri wa barabara.
Kutokea hapa katika kijiji hiki cha Malini ambapo kuna mradi huu wa uchimbaji wa makaa ya mawe, kama unavyoshuhudia mtazamaji, mitambo ikiendelea kufanya shughuli za uchimbaji hapa. Nipo katika wilaya hii ya Nyasa mkoani Ruvuma. Naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV.
Juma Mohamed, asante sana. Hii ni neema kubwa sana kwa watu wa Nyasa kuhakikisha kwamba kuna usafiri ambao unatokea na kuwa vizuri. Kwa maana hiyo, ujirani mwema na Malawi, kipato pia kinaingia, lakini kuna ajira ambazo pia nyingine zitakuwa zimeshazalishwa hapo. Basi tunafurahia maisha, si unajua hapa ni kazi tu na kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Asante sana Juma Mohamed. Uongozi wa idara ya uvuvi ya soko la kimataifa la Feri umesema kwamba licha ya changamoto mbalimbali zinazotokea katika sekta ya uvuvi zilizotokea kwa mradhi katika sekta ya uvuvi mwaka 2019, sekta hiyo imejipanga pia kufanya vizuri zaidi katika mwaka wa 2020. Aziza Kendamba ameandaa taarifa hii hapa.
Ni Ijumaa ya mwisho kabisa kama ambavyo inafahamika, hii ni Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2019. Sisi Clouds TV Habari tumetembelea soko la kimataifa ya Feri kujaribu kuangalia tathmini ya mwaka 2019 kwenye sekta zima ya uvuvi na biashara ya samaki kwenye soko hili la kimataifa la Feri. Kama ambavyo inafahamika kwamba mwaka 2019 mambo mengi sana yametokea, lakini wenzetu ambao wanatuwezesha sisi kuweza kupata kitoweo cha samaki na wenyewe pia wamekuwa na mafanikio kadhaa, lakini pia wamekuwa na changamoto kadhaa kwenye sekta hii ya uvuvi. Sasa tumetembelea kwenye soko hili na kuzungumza na Mwajuma Moyo, huyu ni afisa wa uvuvi wa soko hili la kimataifa la samaki Feri. Yeye akatuambia tathmini kwenye sekta zima ya uvuvi kwa mwaka huu 2019.
Kwenye sekta ya uvuvi tunachoweza kujivunia, tumefanya shughuli zote za usimamizi wa sheria vizuri na tumeweza kukusanya takwimu za kila siku katika soko. Tumeweza kupokea samaki kutoka kwenye maeneo mbalimbali kuanzia maji chumvi, maji baridi. Tunapokea samaki kutoka Mwanza kwa maji baridi na tunapokea samaki kutoka kwenye maeneo mengine kama Tanga, Mafia, Kilwa. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, wizara imefanya kazi kubwa sana, kwa sababu katika tatizo ambalo lilikuwa linatuletea matatizo makubwa kwenye soko hili ni uvuvi wa samaki wa njia haramu, ambayo hasa ilikuwa kwenye uvuvi wa baruti na kokoro pia, lakini uvuvi wa kokoro athari yake ilikuwa si kubwa sana kama uvuvi wa baruti.
Nimetoka kuzungumza na afisa uvuvi wa soko la kimataifa la Feri na yeye ameelezea changamoto ambazo zimeweza kuikuta sekta hii ya uvuvi kwa mwaka 2019, lakini pia ameelezea mikakati yao sasa wao kama watu ambao wanasimamia sekta hii ya uvuvi, malengo yao kwa mwaka 2020 yapoje. Baada ya kutoka kwa kuzungumza na afisa uvuvi, nimeshuka chini kidogo.
Hapa ambapo kuna wavuvi wengi wanafanya shughuli za uvuvi, na nimezungumza na mmoja wa watu ambao yeye uvuvi ndio shughuli yake kwa miaka mingi, akatuambia na yeye kwa upande wake 2019 changamoto zilikuwa ni zipi na malengo yake kwa mwaka 2020 katika sekta ya uvuvi ni yapi. Mzee wangu, habari yako?
Salama.
Kwa mwaka 2020 nafikiri nini kifanyike kwa serikali lakini pia mamlaka zinazosimamia uvuvi ili kuhakikisha kwamba matatizo yote haya uliyoyaorodhesha hapa yanapatiwa ufumbuzi?
Kitu cha kwanza tunachoomba serikali kama ilivyotuahidi ituwezeshe vifaa vya uvuvi, kwa sababu uvuvi tunaotumia ni wa kizamani sana na sio wa sasa hivi. Kwa hilo mojawapo tulikuwa tunaliomba serikali. Vile vile kutuangalia katika ile eneo. Ile eneo ni dogo.
Amezungumza mvuvi kwa niaba ya wavuvi wengine wote wa soko hili la kimataifa la Feri, lakini kwa niaba ya wavuvi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Na kama ambavyo inafahamika, serikali ya awamu ya tano ipo kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali, na changamoto hizi ambazo mvuvi huyo amezungumza, tunaamini kwamba 2020 zitaweza kupatiwa ufumbuzi. Piga kifua mara tano, kwa sababu serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli na waziri mwenye dhamana ya uvuvi Luhaga Mpina wako tayari kushughulikia mwaka 2020 sekta ya uvuvi iweze kwenda vizuri na vitoweo vya samaki samaki viweze kusambaa katika mitaa mbalimbali, na wote tuseme naam. Hii ni 2020. Kutoka hapa mimi naitwa Azizi Kindamba, endelea kutazama Clouds TV habari.
Azizi Kindamba. 1, 2, 3, 4, 5. Nimeambiwa nipige kifua mara tano kwa sababu hii ni awamu ya tano, iko kwa ajili ya kutatua changamoto na kupata solution, halafu mzigo upigwe, mambo yaendelee vizuri sana. Ikiwa ni Ijumaa ya mwisho leo ya 2019, ni ya maisha mwaka 2019, usiku kama mchana imekuwa inakuja siku zote Ijumaa, lakini leo naiweka special zaidi kwa sababu ni Ijumaa ya mwisho. Lakini twende kwenye mwewe kwanza, nikirejea.
Wahusika, kama kuna vitu mnatakiwa kuvipa kipaumbele, basi hili lililopo mtaa wa Mkono au nyumba pacha hapa Tegeta A jijini Dar es Salaam liwe la kwanza, kwani hiki anachokiona mwewe licha ya kusababishwa na nyie wenyewe, lakini sasa kinaenda kusababisha madhara kwa watoto wanaoishi katika eneo hili. Ndugu zangu, hizi mnazoziona hapa ni waya za umeme ambazo zipo mita 2 tu kutoka usawa wa ardhi. Mwewe ameamua waonyeshe baada ya kuambia kwa mdomo mkadharau na kuchukulia poa. Wahusika, msichokijua hapa ni kwamba waya hizi ambazo zipo kwenye nguzo hii hadi hii umbali wa mita 60 badala ya 40 zilizothibitishwa zimevutika hadi zimelegea. Hatari iliyopo hapa ni kwamba watoto wamekuwa wakining'inia wakati mwingine kama bembea kwenye waya huu kila wapitapo eneo hili. Ila kabla hajaondoka eneo hili, mwewe anawauliza wahusika, iweje muweke nguzo moja hadi nyingine umbali wa mita 60 badala ya 40? Na je, wakati fundi aliyekuja hapa kuhakiki, wenyewe mnamuita surveyor, alipofika hapa, ina maana hakuona kama mambo hayako sawa? Au ndio mambo yetu yale ya kuzunguka mbuyu? Wahusika, mtaua watu kwa ajili ya maslahi yenu. Kutoka eneo la Mkono au nyumba pacha Tegeta A huko jijini Dar es Salaam, mwewe anaonyesha, halafu huyo.
Sawa Mr. Mwewe, tumekuelewa na tumeona kama nilivyokuambia kwamba Ijumaa ya mwisho haitarudi tena mpaka na sisi tena tutatoweka Ijumaa kama ya leo, usiku kama mchana. Huwa inakujia kila siku za Ijumaa, lakini moja ya biashara ambayo inashika kasi na kufanyika hadi usiku wa manane maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam ni biashara ya vichwa, umeelewa vizuri, miguu na utumbo, mayai machanga ya kuku. Na unajua labda hali huo inakuwaje? Huyu hapa mzee wa usiku kama mchana, Ntewashima Edward ana report kamili.
RC leo niko maeneo ya Tandale huku, kikubwa naangazia biashara hii ya VHK. VHK kwa maana miguu ya kuku, vichwa vya kuku, utumbo wa kuku, lakini pia kuna mayai machanga ya kuku. Tunaambia ni biashara ambayo imeshamiri pia eneo hili, ambayo inakwenda mpaka nyakati za usiku. Kikubwa tutazungumza na wateja.
Tunazungumza na wauzaji, tunataka kujua biashara hii mambo huwa yanakuwaje nyakati za usiku, kunako usiku kama mchana ya Clouds TV. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Wema?
Kwema.
Mr. nani?
Naitwa Mr. Zawadi kutoka Dodoma. Nimekuja.
Bwana Zawadi, naambia wewe ni miongoni mwa wateja wakubwa hii kitu hii.
Bwana, kwanza kikubwa napenda kununua vitu kama hivi kwa sisi watu wa Uswahilini, vinatusaidia sana. Unakuta wakati wa mboga umechelewa, labda chakula kwa mama ntilie hamna, unakuja hapo unakorofisha msosi wako, unaenda kuchukua vichikei vyako hapo, hata kama vya 500 vinakusevu kimazingira.
Tunaambia biashara hii inafanyika mpaka nyakati za usiku. Nyinyi hii inawasaidieje hii?
Kwa sisi hatuna pingamizi, maana wateja ni wengi.
Kwa mzee ukija saa 6, saa 7 usiku uhakika.
Au ukija saa 6, saa 7 uhakika yani huwezi ukakosa mboga yani kiufupi.
VHK.
Vichikei hivyo tunaita.
Poa poa.
Haina noma bro. Poa pamoja.
Bwana, niko na mfanyabiashara mmojawapo wa VHK. Bwana, vichwa vya kuku, miguu ya kuku, utumbo wa kuku, mayai machanga ya kuku kama unavyoona pale. Yeye atatuambia. Bwana, kwanza tunataka kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Sabiti Mohamed Twangilo, ni mkazi.
Bwana Thabiti, tunataka kujua nini ambacho kilikuhamasisha kwanza wewe kuanza kufanya biashara hii ya VHK?
Amna, nilifikiria tu mimi na mke wangu tufanye biashara tuweze kuishi, tuendeshe familia yetu, ndio kama hivi. Kila siku ya Mungu tupo, tunauza udambu udambu, kama kawaida, wateja kama wote, maisha yanaendelea.
Tunaambiwa kwamba biashara hii huwa inafanyika mpaka nyakati za usiku. Nyakati za usiku huwa biashara inakuwaje?
Usiku. Usiku tunauza, yani hapa mpaka tunafunga saa 10 ya usiku na wateja wapo. Si unajua Dar es Salaam watu hawalali.
Haya, naam, niko na mama yangu hapa Kajaa. Bwana, kwa ajili ya biashara yake ya VHK. Mama anauza mayai, mama anauza ni mayai machanga ya sio?
Mayai ya tumboni haya.
Mayai ya tumboni.
Ambaye machanga machanga yale.
Okay. Nataka kujua biashara ipoje, biashara hii mnaita ya VHK kwa ujumla, kwa maana ya utumbo, mayai, miguu na vichwa vya kuku.
Ndio biashara udambu udambu, watu wengi wanapenda kuitumia hii wakati wa mboga, wengine ndo wakitoka kwenye mambo ya kutumia pombe hivyo wanakuja wanachachua.
Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Maana nimeambiwa biashara hii mnafanya mpaka wakati wa usiku.
Ya, changamoto nyingi tunakutana nazo. Mwingine anakuwa akalewa, ukimshamdai hela mbele anakuwa hataki, aidha ukimhudumia anakuwa anakataa lile deni kulilipa. Kwa bwana mimi hujanipa na wakati umekula vitu vya 2000.
Nafanyaje sasa mkutana na hiyo hali?
Ndio hivyo tena tunaminyana nao mpaka tunapata hela au tunapeleka polisi, tunaenda kulipiwa polisi.
Harsi, bila shaka umeyasikia mengi kuhusiana na biashara hii ya VHK, kwa maana vichwa vya kuku, mayai machanga ya kuku, lakini pia miguu, utumbo wa kuku. Bila shaka umesikia mengi kutoka kwa wauzaji, wateja wakizungumza hali ya biashara hii mpaka nyakati za usiku. Tumeambiwa kwamba kuna changamoto mbalimbali wanakumbana nazo, kumbe kuna wateja watata. Bwana, kutoka hapa Tandale jijini Dar es Salaam sina la kuongeza. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Na hii ni Clouds TV habari, mimi naitwa Ntibashima Edward.
Asante sana Ntibashima Edward. Hayo mayai machanga, I'm impressed, very excited. Natamani kufahamu mayai machanga yanakuwaje, lakini kilicho ambacho nivutia zaidi ni kwamba watu wanapiga mzigo mpaka saa 10 alfajiri. Sasa wewe ndugu yangu uko wapi? Unasema fedha huna na unalala saa ngapi? Basi sawa Ntibashima, asante sana bwana, na miguu yangu hiyo umekuja nayo na utumbo VHK. Pongezi sana wa bongo wenzangu. Tunakwenda pamoja mimi na wewe kwenye habari kimataifa.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.